Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
So jana kuna vile mi na Ian tuko tumeishia maside za State House. So kuna hii speech ili happen, na iki happen we were there, and one of the things naweza sema ni I could actually see the president's facial expression, and the president was not happy to hear this. So hii ilikuwa ni the King of Netherlands, kuna kitu fulani alisema, alafu baadaye aka invite watu kwa the Netherlands embassy ama residence.
Yeah, the residence.
Sawa.
Yeah.
Yes, so acha tusikize.
Yeah.
We believe in the future of Kenya, a future that will be determined by the Kenyan people. With a population whose average age is 20, your country is fortunate that it can rely on the ideas and energies of millions of young citizens. The people of Kenya, like those of the Netherlands, want their rights as free citizens to be respected and their voices to be heard. I'm pleased that our country's strong and mature relationship allows us to devote attention during this visit to issues like human rights, good governance, and accountability. We are grateful to have the opportunity to discuss the concerns that exist in these areas. Later this morning, at the ambassador's residence, we will be meeting young Kenyans to hear their views on recent developments. What opportunities do they see to build a bright future for the country they love?
So kuna hiyo part. So vile alisema hivyo, of course hii shot ile wasa naangalia watu wezi ona Ruto, but si tuko tunaweza kuona Ruto. Ruto was actually not happy to hear that.
Mm.
And vile nilisikia watakuwa kimeet a few Kenyans, personally I was like, okay, it doesn't change anything for me. Bado ugali itakuwa ni ugali.
Mm.
But kaa kuna raha ilijam na hii story, ni raha inaitwa Rapcha the Scientist. Lakini before Rapcha the Scientist, wacha niseme mi sikuwa najua Rapcha waga a walk dude, na itakaki kubali ngoma. Hii raha waga walk mbaya.
Mm.
Yeah.
But part of the other woke Kenyans ni nani? Gaitho.
Yeah.
So Gaitho alikuwa ameandika, the only reason government moles Hanifa, Boniface Mwangi, Kasmuel and Morara weren't in that meeting with the fake and Mutumba King of Netherlands is because of the backlash it would have quoted. So they sent Shakira and other imposters. Kenyans should know we are fighting many enemies. The church, politicians, activists, media, the opposition, the military, the intelligence, the police, the boomers, and the Muzungu pieces of shit.
Mm.
I
Mm.
don't know what we did to this useless for them to keep undermining our march to prosperity. What ails these pathetic bastards? So, first of all, disrespecting the king of Netherlands. Like Netherlands na Kenya do not even appear on the same spectrum.
Spectra.
That's a country that reclaimed land. They literally walienda place hakuna land, waka reclaim land. Hao ni wasee hufanyaga kitu inaitwa vertical farming.
Mm.
Like hakuna land enough for farming, so they do vertical farming. They produce more food than... So you can talk shit. Why is he Mutumba king? Why? Because hakutusaidia kutoa Ruto. Ama sasa tuambie why is he a Mutumba king?
Zi. Wacha nikwambie you guy. Ni Mtumba King kwa sababu vile alisema anakam, wase walimtumia mails you guy.
Mm.
Yes.
22,000 emails.
Mm.
Yes.
Zilikuwa kwa mtandao, akaambiwa do not step here.
Mm.
You guy aliambiwa, please stay in your country.
Yeah.
We are fixing this nation.
Yes, yes.
Sasa vile alikam, wase waliona ni kama anadharau wajenzi.
Yeah.
Mm.
Vile alikam. Eh?
Okay, hold on.
Eh?
So out of 40 to 50 million Kenyans, hao
Eh.
22,000.
22,000 ndio wanafaa kuambia mse asikuja na asikuje.
Mzee. Si walisema ni maoni ya Wakenya wengi eh?
22,000 na 50 million.
Eh?
22,000 na 50 million.
Unajua kusema kweli sahihi, wase wanaona msee yote mwenye ana associate na Ruto jo ni adui.
Mm.
Yeah.
Hakuna story.
Yep.
Hmm?
Okay.
Mm.
Okay. Na.
So vile alikiuka, akaamua kukam because mimi nilikuwa nafuatilia story.
Mm. Kukuja. Mm.
Vile umesema hiyo ya Gaitho, Gaitho bado ndiye alibreak hiyo news.
Mm.
Mm-hmm.
Yes.
Akasema the guy has decided to come. So we are going to deal with him when he gets here.
Okay.
Okay, so the other thing, okay, mi niko tu na maswali ya kijinga, so mtanisamee.
Eh?
Sawa?
Yeah, yeah.
Eh?
22,000 emails.
Eh? Eh?
Mko sure aliziona?
Eh? Si, zilidiscussiwa kwa
Mko sure?
Because ni king, ni king.
parliament. Yeah. Zilidiscussiwa kwa parliament, yeah.
Which parliament?
You guys walisema zilidiscussiwa kwa parliament.
Ilikuwa tu kwa media, you guy.
Eh.
Haikufika kwa parliament ya
Yeah. No,
Oh.
Jukaa
ile
Eh?
hakuziona.
Eh?
ama ilikuwa
did it get attention? Yes, it got attention kwa media
Mm. Mm. Mm.
ya Netherlands.
ya nini ya Netherlands.
Mm.
But yes.
Alisikia hizo stories za my email, si ndio? Mm.
Hii anga yote unajua saa una the king wa hizi monarch siku hizi Wanakuanga tu ni ceremonial, just a symbol of okay, tukitaka Dutch representation, who do we send?
Mm.
Yeah.
Because prime minister ako too busy. Ule mse angekam na maybe mngekuwa na issues like they are talking and they are overlooking, ni ira inaitwa prime minister. Because hata kuna raia fulani Dick Schoof, anaitwa Dick Schoof.
Dick Schoof. Yeah.
Saa Dick, kama ni Dick alikuwa anakam. Maybe it still bado hainge make sense of why angeambiwa asikuje, because at the end of the day Kenya ni country yenye ita
Eh? Unajua Ian,
It's
deal na country
kitu
all
zingine.
moja yenye hamjashika
on.
See?
rada, kitu moja hamjashika rada ni aliambiwa asikuje. Hapo ndio maana shida inakuja.
Yeah, but still, so if Dick didn't come, Kenyans will still be mourning.
Yeah. Yeah.
Still, so you're dealing with the aftermath.
Eh?
Yes, we are feeling because
Na apart from that, yeye zile vitu unajua hizi ni countries, are they corrupt by the way?
Yeah. Ah. Yeah.
Hizi nchi zikikuja kusaini hizi ma MOU ni nini, at some point niliuliza mwafu, and this is ni mtu wangapi? Because sijui Japan wamekuja hapa, sijui akina nani wamekuja hapa, next itakuwa ni France.
yes.
But all these things do not trickle down to us. But do they come na do they have something to benefit? Of course. Of course, ni politics. Kila msee anakuangana like, okay, nikienda nifanye MOUs na hii country ita benefit aje? But hizi countries, do they nini, wanakuanga na human rights? Yes, they do. Unajua, so yeye akikama asaini hizo ma MOUs, alafu baadaye, cause country yao unajua kuna nini, there are no abductions na nini, na niko sure aliguziwa akaona like maybe he was advised, and then maybe it's akaona ni poa pia kuaddress hiyo issue, akasema later this morning I'm going to meet wale wase
So yes.
Young Kenyans.
young Kenyans who want better governance.
Which where unajua you're not a young Kenyan.
Me, I'm not a young Kenyan, you guy.
Yeah.
In fact, hata niliona wase wakidisiwa,
So
Yeah.
walikuwa na dis, kuna wase wako age kama yangu hapo. Kwa hizo picha.
Yeah.
Walikuwa wanasema Gen Z ni kama wawili. Wengine wote ni mahasla.
Yes. So and Rapcha, tuta come back to wewe. So wacha tuone kile udem aliandika. So Shakira Wafula is one of the few Kenyans walienda kwa hiyo story na the king, si ndio? So I think vile aliamka nakapata everyone was attacking her and she felt like she needed to defend herself. So akaandika, "When I received the invitation to a closed meeting with the Dutch royals, I wrestled with whether to attend. On one hand, their presence here feels like an endorsement of a regime that has repeatedly disregarded the rule of law. But on the other, they expressed a desire to engage with young people about our concerns. After much thought, I chose to attend, understanding that I might be the only one willing to directly express that we, as Kenyan youth, do not appreciate their visit in its current form. I questioned why they chose to ignore the petition signed by over 22,000 Kenyans. A petition presented and discussed in the Dutch parliament. Okay. And insisted that the conversation with them must reflect the urgent need for their involvement in demanding justice and human rights in Kenya. Kenya deserves real constitutional reforms, not just token gestures. We deserve a government that respects democratic processes and upholds justice. I asked that any agreements resulting from this visit center around these principles. So, will this just be another PR stunt, or will we see tangible results from these conversations? Only time will tell. Let's wait and see." Then Katinzule akam reply akamwambia, "Maybe you mean well, but the road to hell is paved with good intentions. Unwanted guests clearly fraternizing with a murderous regime summoned you and you went. There's nothing you're telling them in person that they haven't heard multiple times in every angle imaginable." So the question is, Ruto is a murderous regime. Was Kenyatta a murderous regime? Ama Kenyatta was not a murderous regime? Because I remember Obama alikuja and I don't remember any single motherfucker out here saying Obama hafai kukuja because Uhuru was a murderous, alikuwa na murderous regime. So before tuendelee, Mr. Rapcha, explain to me like a 2-year-old kwa nini Ruto na nani na Uhuru wako different and why Obama was okay to visit but Ruto haiko okay to visit.
Yes. Mamraya wamejam sababu unajua Ruto zile raya zimetry kumtoa ni wase wa young. Unajua Onyato nasema yeye aliangukia you guy because hakukuwa na hizo maprotest za kiraya ka za Ruto. So since hizi raya ndogo zimetry kumtoa na zikafail, so anyone mwenye anajaribu kuassociate na you guy ni adui. Mimi nawaelewa.
Okay.
So huyu king you guy, Raya zimemwambia kama anaweza rudi kwao teketeke. Juu amemsamehe sababu ya kukaa, unaona?
Ah. Eh?
Si uongo. Wase wanasema tu yeye ni sawa, umekaa mmemeet ma
Akanyange kubwa.
Ako hapo 4 days pekee.
activist.
Yeah, anarudi Thursday. Saa hiyo ni kesho.
Thursday.
So hiyo ndio swali.
So hiyo ndio imefanya wase wakajam sababu unajua Ruto amejaribu kutolewa na maGen Z.
Yes, hiyo ni swali yangu. The second question nitauliza ni, was Kibaki a murderous regime?
Kibaki pia alikuwa na madara you guy.
Because with Kibaki kuna kuwaga na this one photo, hatuwezi post hapa, but maybe tunaweza do the Twitter version tuipost, but kuna kuwaga na hii photo ile kuna Raila na Ruto wakiwa City Mortuary na bodies ziko tu zimepailiwa juu, unacheki? So lazima tukue realistic, and one of the things ile nani piss off na vile tuna handle Gen Z is we are handling Gen Z like kids, and that's the reason why the president waga wanasema hawa watoto wetu, nyi si watoto. If you're over 18, you're a fucking adult, and as an adult you have to know just because you've thrown a tantrum does not mean that things will work your way. Muli make mistake mkavote in Ruto. According to the Kenya constitution, he has 5 years. Protesters being killed in Kenya is not a new concept. Just because this is the first time una experience haimaanishi iko ina happen. Sisi tuliacha kupost bodies za watu wameuliwa because we expected Matiangi to come and get us from our houses and throw us in a fucking forest. This is the reality of this country. Protesters are killed. To put hii story yote on the Dutch king and be like, niaje, I doubt ka iko na Netherlands kona army. Can you check us hata wana army? That's how much Netherlands, they can't help you.
Nini hizi ma black duck seals ni special
Like
No, they
team ama?
Netherlands haizi kusaidia.
You guy walikuwa wanasema tu asikam. Hiyo tu ndio ilikuwa issue.
Si nakwambia kwake hakuna tofauti. Aliona bodies za siku za Kibaki, akaona bodies za siku za Moi, akaona bodies za siku za Uhuru. Just cause all of a sudden now everyone is woke na tumeanza kuona bodies time ya nani, Ruto. Mi nimekuwa nikicriticize raya zote, like ukienda through post zangu zote nikuwa na post hizo bodies za wasee wakidedishwa time za Uhuru, because I think Facebook ilianza kukaa nani ameanza kutoka, si ndio? So nani akuua wasee, by the time alikuwa naua watu Facebook haikuwa, naitwa nani, Kibaki. So time tulianza kupost ni za Uhuru. Za Uhuru ukiendaga pale juu kuna vichwa kwa streets, watu walikuwa wanadedishwa. Yes, this time too we had smartphones and we had TikTok and it was cool to protest, but there's been motherfuckers protesting in this country since 2007 and none of them have been as entitled as wase wa saa hizi. Wase wa saa hizi since sasa 2024 kila mtu alikuwa woke. So now we should stop everything. Fuck Netherlands, fuck every other country. If you don't do what we did, we sent 22,000 emails. Unajua 22,000 emails wewe?
You guy, hizo ni mingi.
Hizi ninge kuna vile tu Zaka ametoka kusema kuna I think 55 million people in
Okay.
Yeah.
this country. Yes, 55 million. Wacha first tutoe hizo 03 na tutoe 03, tunabaki na 22 over 55,000. 22 over 55,000, you guy. 22 over 55 ni 44%, sindio? 22 over 550 ni 0.4%. So hii ni 0.004% ya Kenyan sent emails. Alafu that's supposed to stop a king from coming. No one is supporting Ruto. The only thing tunasema, mseka mi nawambia ni Ruto is here to stay till 2027. Don't be a child. Whether uruke juu, kuje chini, ujiangushe. Mi nakumbukaga kuna time ikiwa mtoi tulikuwa tunaenda na madha kwa supermarket, alafu madha anakataa kubuy kitu, najiangusha kwa floor. Nika, "Nye! Nye!" Na throw a tantrum.
Eh?
And my mother used to raise, alafu anatandika kofi.
Eh.
Mother alikuwa anakutandikaga kofi hivi, unatulia, alafu lingti.
Mm. Eh.
So with that, that's the sort of, yani ni kitu kiambia Gen Z hivyo, itakuwa like, acheki vile umsa anabonga juu yeye ni mzee.
Zi, sahizi mzee mwafu nataka tu kukuona tu
Mi nakwambia reality.
Mm.
mapema.
Yeah.
Mm.
The optics.
Oh, itakuwa nimelipwa na Ruto.
Juu ulitoka tu State House.
Oh shit.
Ulitoka State House bila invitation,
Mi.
Eh?
Eh.
mlisema tu mlijipata huko.
No, actually we
You will
Ay, ay, ay.
were just
have a lot to explain.
You get raundi watu wataki jokes, you guy.
invited by press team.
Mtu yote akionekana kama huwa Wafula jo. Ukienda sasa hata sasa na trend kwa Twitter. Kila mtu anamwambia kula pole pole madam. Hakuna mtu amekukataza kula.
Na hakuna kitu yote anakula.
Eh?
Anakula nini?
Si wase wanasema alikuwa anabongani. Unajua wase wanamwambia huyu jamaa alikuwa ameambiwa akiwa kwao kwa palace. Akatumiwa akaambiwa wewe usikuje Kenya because kuna mambo inafanyika hapa na tunaweza kukasirikia bure.
Okay, what meaning ya diplomacy ni nini?
So huyu msee anaweza, sorry.
Mm?
Za bonga nikitafuta meaning ya diplomacy.
Mm?
Yeah, cause mi naona As much as ndio anaweza kuwa kuna shida, mlimwambia asikuje, but whatever he was coming to do was bigger than you get.
Mm? Mm. Mm. Mm.
Anaweza kuwa anaona maybe kunaweza kuwa na solution fulani, na kuna kitu pia tayari ilikuwa ishapangwa,
Yes.
Mm.
ndege zishabukiwa, kila kitu imelipiwa, hakuna vile tutacancel hii kitu, na kuna vile tunaweza ongea na huu msee to solve a few things.
Mm. Mhm.
Maybe hivyo ndio alikuwa anaiona. So watu wasiangalie tu vitu from their side of nini, waangalie pia both sides.
Yes. Wacha tuangalie diplomacy. So definition ya diplomacy: the profession, activity or skill of managing international relations, typically by a country's representatives abroad, sindio? The art of dealing with people in a sensitive and tactful way. So yes, mnataka Ruto aishie, but sasa sisi mnataka Ruto aishie. Now the relationship between Kenya and Netherlands is supposed to suffer because mnataka Ruto aishie.
Mm.
Some of us, we didn't want Ruto in the first place. Mulikuwa hapo mkitupostia, mkituambia the voice of the people is the voice of God. Si tuko like, God does not exist, motherfuckers. Hamkuwa mnataka kutusikia hiyo time.
Mm.
So now the voice of God is working, and the voice of God is William Samoei Ruto.
Mm.
And all sisi tunasema ni, no matter how many tantrums tumethrow, the election will still happen in 2027.
Mm.
Anyone who's telling you the election to happen before 2027 is treating you like a child, and you're not a child. There is no African leader that atawaona, "Oh, damu imemwagika, wacha nitoke." We angalia Kibaki, body zilipile.
Mm.
Unajua saizi uliza any random Kenyan on the street, who's the best president, watakwambia nani?
Kibaki.
Obako, yeah.
Enda uangalie photo, bodies zilikuwa zimepile. Nani alijaza City Mortuary? That's Kibaki. Hizi vitu zilikuwa zina happen akina Kiambaa hizo. Sasa now we can put them on other people, and as we put them on other people have to be like, "What the fuck? Mkivote 2022 amko mnakumbuka Kiambaa? So shut the fuck up." So sasa isha happen, tulisha vote, sindio? Tukacelebrate kwa streets, tukasema hakuna nusu mkate, hakuna nusu mkate. Saa hizi mnachekile raya, mlichekile photo yake akiwa hapo na king.
Yeah.
Ilikuwa ni Ruto, king, first lady wa king, First Lady Rachel Ruto, alafu I think Mudavadi, Kindiki, alafu Raila iko hapo, iko hivi.
Mudavadi and
Mhm.
Alafu raya zimepost, zimeandika ati huyu buda alienda Bondo. Unacheki? So lazima mdeal na consequences zenyu. You voted for Ruto, you don't like Ruto, deal with it. Kuna raya zilikuwaga, "Uhuru out, Kibaki must go."
Mm. Mm.
Ilianza na Kibaki must go. Did Kibaki go?
Oh, zi. Mm.
Ikienda Uhuru must go. Did Uhuru go?
Zi.
So right now iko kwa Ruto must go.
Mm.
Just cause now you're involved, na uko involved kwa hizi zingine zote, does not mean that this time it's different. It's the same. And I hate the fact that saizi ukiambia raya za Gen Z hivo that it's the same, you're not special. The most special generation hapa Kenya is one of the most disrespected. It's the motherfuckers that removed Moi.
Moi.
Moi was different. Hii shit, this is child's play.
Mm.
Moi, hii show iko ina exist. Moi alianza kuchorwa when? Hii raya tumekuwa tukichora na makilemba, tunaita Zakayo, tunaita
Mm.
Sahii mpaka na challenge wasee
Arap Mashamba
Mm.
tumtafutie majina zingine.
sing.
Mm.
Mi nimekuwa kwa DeepSeek na ChatGPT tafuta majina ndio Zakayo
Mm. Mm. Ah, siku hizi ina update you after every like 3 months.
ndio anirudishie Zakayo.
Kutoka Kasongo, Kaongo.
Juu amechallenge
Eh.
Yeah.
wasee, kwani ni jina gani ingine mtanipatia?
Mm.
Because nini, a lot of Kenyans wako naive sana na hii approach yao ya the king, eh? Rapture, I'm sure ukapewa, let me not use you now, tasemeka tunakubash sana.
Mm. Mm. Mm.
Gaitho ambwende apatiane talk Netherlands.
Mm. Mm.
Ataenda.
Hata hatuwezi, hata haezi acha note jo.
Mm.
Hata haezi change nguo.
Eh.
Zhup.
Anataka kama amejipea.
Because the same wale wasi 99%,
Mm.
Yes.
let me just say 100% wale wasi wote wana bash udem asi king udem juu ya kuattend hapo, wangepewa the same opportunity, waambwe it's now not kwa nini, kwa residency ambassador, mtaenda pale
Huyo king huyo. Eh. Mm. Mm.
Netherlands. Ooh,
Rotterdam
Mm.
Rotterdam.
Mm.
Ama to Amsterdam.
Mm.
ama Amsterdam.
Mm.
The land where prostitution and marijuana is legal.
Chizi podcast invitiwe na the royal sijui nani, muende interview huko ama just a space and just talk.
Ah.
You'll go. You wouldn't you?
Mm.
So there's it's the ungeishia
Ungeishia. Unajua Rapture waga walk.
Mm.
Ungeenda?
Ah, unajua mimi sasa ingebidi tuelewane you guy. Mwambie Ruto asikuwe involved hata kidogo. Ruto, when Ruto is involved, No.
now He's
Because unajua watu wanazusha sababu ya Ruto jo.
Sio nakuuliza.
Because Israel ilikuja kumeet Ruto. So watu wanasema,
si ni king.
We Rapture,
"Ah, wewe tulikuambia usikuje."
Kuna katabu standard fulani.
Raia zinasema, "Tulikuambia vizuri mzee.
Usikuje.
Now ndio nasema
Usikuje Kenya hii." In fact hata nimeona raia zikimwambia, "Please leave because the damage you are causing in this country."
now okay, sawa.
which damage is he causing?
So now the fact that he has come, his hands are dirty, si ndio?
Yes.
Hakuna mtu anafaa kuenda mahali yako, si ndio? But you're just saying that because ako Kenya. But the minute apande KLM ama that nini arudi kwao, I invite hizi raya.
Arudi kwao.
Ah.
Zitaenda.
Of course.
Mtaenda. Alafu Rapture, mi unajua, kuna swali moja maybe sikukupatia chance ya kujibu.
Of course.
Swali ni mmekataa Ruto juu Ruto ni mbaya, si ndio? So zile raya zilikuwa zinasema Kibaki ni mbaya na zilikuwa zinasema Uhuru ni mbaya. Like, what's the difference hawa si na nyinyi? Like, that's what I want to understand. Like, 'cause tukianza kuandika bodies, the number of bodies zile raya ziliacha, I can guarantee you the Kibaki government killed more Kenyans than Ruto asha kill saizi. The Uhuru government killed more Kenyans than Ruto, si ndio? So what is the difference? Kwa nini hii raya? 'Cause mi nataka iishie, but I'm an adult, so najua inaenda 2027, and 2027 I'll wake up in the morning as an adult and I'm going to go and vote and hope that enough Kenyans join me in voting Ruto out. Anything before 2027 haita happen. And haita happen through protest. Inaweza happen through nature, because nature, unajua we are all mortal, si ndio? Huyu msanze iko na underlying condition hatujui, so that can happen, design ya Magufuli. But to think that that's going to happen because tumeandika emails to the Dutch embassy and to put all this pressure on the Dutch, to put all this pressure on all the other countries that have to deal with Kenyans. Don't forget, there are Kenyans who work in Netherlands and they still need to keep working there. So hatuwezi kosana na Netherlands juu nyinyi hamtaki Ruto last another 2.5 years. Si wote tunataka Ruto aishie, but we are adults. We could, like, he still has 2.5 years.
Ni raya zinasema Ruto amekuwa president ile time yenye haezi ficha kaa wase wengine. So kanamnukia kumnukia jo.
Hakuficha. You guys, raya zikuficha jo. Matiang'i, enda uangalie statement ya Matiang'i. Kuna Matiang'i alisemaga, mkipost any more bodies online, I'm going to arrest you. Matiang'i alisemaga hiyo shit.
Oh, juu wase wanasema round hii Ruto as in amepata generation yenye watu wana share information style, as in my emotions ziko very high, you guy. Kama hiyo sasa hiyo ya huyo president, hiyo story ya my emails niliona hata TikTok because kulikuwa na kitu ka activation, wase wakisema umetuma email kwa huyo kiongozi, mweleze ya kwamba we do not need you here. We do not want you here.
Reasons ni what sasa?
Reasons ni hawataki deal na Ruto.
I'm saying hii movement yote iko damage.
Simple, eh. Yaani wanataka Ruto tu akae tu kwa ofisi akingojea kutoka.
Yeah.
Hiyo ndio kila mtu anaona.
Ndio naona hii movement yote now
Na country itaendeleaje? Because there are things that still need to be bought.
Ruto is winning, eh?
Eh?
Ruto is winning. What nini, this fight, eh? Yeah, Ruto must go. I'm not saying that he's the president ama he's getting more voters, but he's enjoying the confusion. Unajua ilikuwa umse mwingine, you're not supposed to do this, you're not supposed to do that.
Yeah, it's some divide and conquer shit.
These are not even elected leaders. These individuals are not making policies kwa parliament.
Huu ni dem tu fulani tu.
This is an individual ako na account, ako na majina mbili.
Unajua cheki ya. Kwa Mkenya wa kawaida akisikia king, unajua pia lazima uangalie kwa Mkenya wa kawaida.
Ndio nakwambia we have bigger targets.
Eh.
We have bigger targets. Na Ruto anaangalia hivi ana smile jo. Ako like, what?
Because saizi mazee ana
Next atatuma nani? Next atatuma nani? The reality of the thing is Kenyans are hungry. Na we are living in a state yenye even kupata mpenyo, like hata kukuwa na place, I don't know, place unaweza toa daily bread ni mbaya.
So
So people can be corrupt. Let's not be naive about it. But let's not be angry about individuals wenye they have no power over our policies at the moment.
No, yeah.
So hii
So umse akitokea aseme ati the whole nini tusha channel nini against umse, by the time inafika 2027 na Ruto ashaja, you know Ruto ni msmart, eh?
Unajua, unaona hiyo speech yenye Mwafa amecheza hapa, sio ndio watu wanaongelelea hiyo.
Atakuwa yeah.
I'm going to meet young Kenyans. So wase walikuwa wanauliza, did you not read the emails from young Kenyans who are trying
Telling you not to come. 22,000 young Kenyans.
Na Kenya iko na So si kwa ubaya, like I understand where the
Wase wanasema, baadhi ya wase walikuwa wanasema kama ulisoma email ni sawa.
Yeah.
frustration comes from.
Yeah.
I understand what people are trying to do, but you won't achieve your goals that way.
Yeah.
Si kwa ubaya.
There's a lot of infighting.
Hiyo nayo hawezi ya 22,000 emails na tuko watu milioni 50 au kuwa serious.
Yes. Alafu nini? 'Cause wacha ni take back. Ilikuwa ni August 12th, 2017. Kenya warns social media users. Sawa. Alafu ikaendelea, Matiang'i also warned that the government will stop at nothing to protect lives and property of Kenyans. He, however, vehemently refuted earlier reports that police had shot dead two people. Nacheki. So, this is the reality ya what happened. Matiang'i, during Matiang'i's time, kuna time alikam na akasema images zozote zile zinakuwa shared za kuonyesha ya how the police are brutalizing watu itakuwa ni shida. Mse yote ule anadauti kitu anaweza enda abaki ameangalia tu August 2017, alafu images like police victims, utaona how many bodies zita show up. So hii si kujustify what Ruto is doing. Hii ni kukuambia that this has been happening. Just because you turned a blind eye because you loved Ruto, you loved Uhuru, ama you turned a blind eye because you loved Kibaki, does not mean that this is not the reality of this country. The reality of this country is protesters get shot. This is the reason why watu walishtuka sana that June 18th watu walitokea kwa streets, watu wakupigwa risasi. June 20th watu akaenda wakaanza kupiga watu risasi. June 20th ndio akapiga anaitwa ule boy Rex Masai, si ndio?
Rex Masai.
June 25th wakadedisha wase wengi sana. That's the Kenyan norm. The fact that we are acting that this is something that has been started by Ruto, it's not been started by Ruto. Mi nimekaaga hapa kwa hii kitu na nimesemaga the only people wale hufanyaga elections are rigged easily in this country ni the Kenya police. Unafikiri bila polisi elections zingekuwa zinarigiwa hii country? No. But hawa si ujuaga nikisha rig election, all I'll need to do is unleash the police on the citizens and the citizens will be shot. So now let's deal with our situation right now. So our situation right now is we want Ruto out, yes? And as we want Ruto out, if we want him out before 2017, we cannot put that on the Dutch kingdom.
2027.
Najua, the kingdom of Netherlands. Hatuwezi put that on the kingdom of Netherlands to remove this guy before 2027. If you want to remove him before 2027, it's up to sisi wenyewe tuamue. So sisi nyinyi Rapture hamwezi ngoja, kwa sisi tushakubali election ni 2027, tunangoja. Sisi nyinyi hamwezi ngoja, endeni kwa streets, achaneni na ira ya Netherlands.
Si wase wanangoja nini 25th? Wase wanangoja 25th.
25th of what?
25th of what?
Si June?
Oh.
Hiyo ni national holiday. Hiyo mi najuaga. Mi hata hiyo siku nishaambiaga wase mtu yeye atakaa home. Ndio tu hakuna kwenda shule, ni national holiday.
Raya zinangoja kuingia kwa streets hiyo siku.
Yeah. Hakuna kitu ita happen. Unajua hivyo? Unajua kwa nini ita happen?
Eh?
Because pia nyinyi wenyewe mme attack so many of your allies. And Rapture isa jo na kuweka kwa hizo raya zingine. But pia waga woke Kenyan ka hizo raya.
Yeah, you guys,
Mme attack so many Kenyans that were on your side that mume weaken the movement. We cheki jo, Hanifa anaitwa sellout. Boniface Mwangi anaitwa sellout. Ka kuna raya zinapenda Kenya ni akina Boni. Hanifa simjui that much, lakini Boniface Mwangi, has he maybe made money through activism? Yes. But hamko mnateta juu ya USAID na UK aid? Those motherfuckers make money. So all of a sudden, why is it that this one individual is the worst person? But how many people can pay you kusimama mbele ya kufanya zile vitu Boni ashafanya? Mpaka raia kaanzisha pahali kaita courage base. Kuzile shit ya Boni inakuwaga ni courage, Buddha. It takes cojones. So Rapture, hatujakataa Ruto must go.
Yeah.
But the only thing we have to disagree is it's not on the kingdom of Netherlands to make Ruto go. That's your responsibility as Kenyans. Na pia kitu ingine lazima tusipatiane responsibility place ingine ni history ya all of a sudden kuwa that anyone who hatukuchagua anatu owe something. Huyu Shakira Wafula, mi the only thing najua juu dem ni ile photo yake moja, sijui alikuwa amefanya nini ile karibu na Karao. She does not owe me shit.
Karao alikuwa na move.
Hakuna kitu anani owe.
Wase wanawachukulia kama ma heroes wa hiyo movement. Raya mob sana zinawachukulia kama You guy wanawachukulia tu hivyo.
Be your own hero.
Hata raya mob zila as in ukiangalia vile wase walikuwa na mdis because akikam kuandika hiyo story, sijui I thought about it, sijui nini nini, vitu kama hizo kuja kuziandika you guy.
Alikuwa anapenda kuandika hizo ma story. Unajua ni hizo tu, kama vile akina Hanifa waandika Ruto must go nini, hizo government vile inaumiza wasee, wale watu wamededi, unajua hizo mashida tu za gava. So vile wasee walimuona tena picha na maroyals wakaanza, eish, ni nini tena inaendelea?
Sinakwambia. Okay, we mwenyewe ungepigiwa na embassy ya Netherlands uambiwe like, Rapture Cheesy Podcast, we want you
Tukutane Gethare, tukutane Gethare.
to come and meet the king.
Ami nawambia waka mtaani. Ndio raia zikiniuliza nawambia walikuja mtaani.
Bado ingekuwa ngori.
Bado utakuwa umemeet.
Haingekuwa ngori, haingekuwa ngori, haingekuwa ngori.
Ah, bado ingekuwa ngori.
Bado utakuwa umemeet. Yeah.
Sa unacheki huko kwa hiyo residency, niko sure kuna area ya kuchoma nyama, ya vinywaji nini.
Shida ni venue.
So wangekaa mtaani.
Ove.
Wananusa tu mawe.
Naambia tu raia zangu za kawaida, huyu jamaa amenipigia simu na nyi mnaelewa kwa maGen Z.
Eh?
Wale tulikuwa nao kwa barabara, we are in this thing together.
Zi. Na like na hiyo ndio kitu yenye inanibo, the fact that you cannot even continue with your life and do what you love, ama ukuwe na ambition different other than protesting kwa street without being attacked.
Yeah.
Ati ume feel the movement, the fact that wewe lazima ati uconsult na watu to just do ile kitu unafanyanga daily.
Alafu yes. Ama hata hiyo the same thing umesema Ian, eh?
Yeah.
The fact that watu wameamua Ruto must go and he must go today, and since we mwenyewe umekam uka use the power of logic na logic ikakwambia that's not going to happen, sasa watu wanakuattack, you are supporting the regime. We are not supporting any regime, we are just telling you the reality is we are involved.
Hata Khaligraph alikuwa attacked
Ile time ya Mudavadi.
kwa kuperform,
Yes.
Ile Haiti.
juu aliperform.
Yes. Yeah. But sasa sisi tunajua election iko 2027, si ndio? Na tunajua kushinda huyu msee itakuwa hard and we need every ally. What kile mnafanya ni everyone is being bashed. Nimecheki mpaka Okiya Omtatah anaitwa sellout. Hey, tukuwe serious jo Rapture. Unaona kwa nini mimi siwajoinigi? Because everyone is evil. Mpaka Okiya Omtatah jo. Ile raya ya kujichain jo pahali jo imekuwa ikijichain since siku za Kibaki.
Mtu wangu wa power. Oki anakuwaga mtu wangu wa power.
Anaitwa sellout ati amelipwa na gava.
Eh?
Hii gava inalipa watu aje?
Mbona mi silipwi?
Mm?
Anyway, I know I'm a nobody.
Hata si tumekuwa accused. Unajua tumekuwa accused wa kulipwa na gava as soon as yesterday kabla tu post juu ya State House.
Eh.
Kuna raia ilikuwa imeandika like, siku hizi nikisikiza iko nini, they sound like they've been sponsored. Sikia hiyo. Ni sponsored by government and corporate. Niko like, hey shit, hii corporate iko wapi? So that's and nimekam kurealize hiyo ni reality ya a lot of so-called Gen Zs, na naput Gen Zs in quotes, ni ile raya ukidisagree na yeye ni bado anafikiria yeye ni mtoto.
Yeah.
So anataka kuanguka kwa floor, aruke rushe miguu. So namwambia Ruto atakuwa president mpaka 2027. Good, no, mami no. Mami no. It does not work that way.
Yeah.
Fuck your feelings. Life haijali juu ya feelings zako. Yes, you hate this guy, but he was voted in as president. And if he was not voted in, nani anaitwa Chebukati alimuannounce. Saa hizi one of the things that's happening ni washaanza kushortlist watu wa IEBC. So far kuna two Ruto allies. Kuna Nyachae na kuna Joy Mdivo. Imeandikwa vizuri kabisa, Ruto allies shortlisted. Hiyo time mmenyamaza. Then after election ira ikishinda 2027 mtataka tutoke kwa streets. Na saizi ndio tunafaa kwa tunazuisha tuko we don't want any Ruto allies.
Sahi tuko more concerned about a lady.
Niliona hiyo Nyachae.
Ati anauzanga nini?
Nani wa?
Udem anauzanga.
Huyu dem kuna hiyo time ya maandamano kuna zile vitu waga zinabandikwa juu ya fridge.
Yeah.
Sikuona zimezea hapo hivyo. So alikama kataka kuziuza.
Yeah.
Kasema niko na tu picha tu maandamano, kwambia madam unataka kuanza kutengeneza pesa na movement ama nini? So vile ameenda kwa Dutch, watu wamemwambia unakumbuka ile kitu ulijaribu kuuza? Si uongo.
Like ameona opportunity, si vibaya.
Alianza kuziadvertise akamwambia unatuuzia na tuko kwa street.
Like she was not trying to steal from Kenya.
Same thing as nikiona protest za majuu, wase
Exactly. So sahi niko like,
Wase wanaanza kusema science.
waga na make t-shirts nini, because it's an opportunity as much as ndio ni whatever is happening,
yeah, of course. Of course. Yeah.
I think
but
Like
chuki ya Ruto iko mahali penye hata kuna kitu unaweza do upate hiyo chuki na kukuji.
Ndio nasema ile kitu mbaya ni is being directed on the wrong people.
Lakini chuki ya Ruto si ati ni yako.
On the wrong, yeah.
Hata chenye Mofa amesema sahi kuna raya zimekuwa position kuiba kura.
Yes.
But tuko concerned about dem moja juu ya kupanda taxi na kwenda kumeet king.
Like
Na hata harm the nation in no way whatsoever. Na hata ako iko any platform ya kumake any policy, but kuna watu wamewekwa pale wameitwa Ruto allies, wanaweza manipulate votes.
So an individual decision.
So channel nini, anga inafaa kuwa wapi?
Yes.
Attention, hata si anga, attention mingi inaweza kuwa wapi?
Mm.
Wanasema hii kitu inafanya hata nani, Ruto akiamka aone mdivo wa trend ni dem fulani, ah
Mm. Mm.
Anabambika sana.
shit.
Mm.
Mm.
'Cause cheki ini.
Eh.
Ruto appoints Francis Muthaura and Charles Nyachae to state jobs.
Mm.
Usisahau Charles Nyachae ndio raya imekuwa shortlisted. Alafu Charles Nyachae unajua alipatiwa nini? Chairperson of the Council of the Kenya School of Government. Unataka hii raya ikikuwa head of IEBC itataka Ruto atoke. Na Ruto alikuwa ameipatia job. Lakini amzushi Joey, huyo dem alipatiwa chairman wa ama chairperson wa the board of KPLC Kenya Power.
Mm. Mm.
Unafikiri atataka Ruto atoke? Lakini amzushi, mnajali juu ya Shakira Wafula. What the fuck? Like, no disrespect to her, but I don't care kile anafanya.
You got hii ya Nyachae italeta noma. Wasi wakishaanza kuidiscuss tu poa.
Amzushi.
Italeta noma juu nimesikia watu wakiongelelea. Si ni ule Nyachae mmoja ule nywele white, ndevu white.
Yeah. Si mtoi wa ile Nyachae mwingine.
Raya zinajua msee, tunajua kutoka siku ya Obako vile walikuwa wanafanya raya. Si ati tumemsahau.
Alikuwa ni wa CKRC.
Lakini mmemsahau, mna concentrate na Shakira Wafula.
Si ndio? Mm?
Mm.
Yeah.
Ah, ni vile majenzi hawajachanuliwa poa kuhusu hiyo raya.
Other things are happening kwa background. Niona sahi wanafahambiwa like hold your horses.
Mm.
Achana na udem.
Mm.
Mm.
Whether she wines and dines with whoever, so long as you're not a policy maker.
Yeah, hold your horses.
Yeah. So long as you're not a policy maker,
Mm.
Yeah.
just let people be.
Be yeah.
Channel your issues na anger kwa wale watu wenye wako
Unajua ni hasira.
Hii hasira yenyu.
position.
Ni hasira mtu wangu.
Msikie hii raia vile inajitetea na hasira tu. Amtetei kitu yenyu
Ah.
Yeah.
in any logical way.
Mm.
Mm.
Mnaitetea tu from an emotional point. Alafu emotional point yenyu, because saizi hata Rapcha niko sure raya mingi kwa comments kwa zimekujoin.
Mm.
Because nyinyi mna reason emotionally. Mna reason just because I don't like Ruto. Why is he still there? And I don't like him. He's so toxic.
You guys, sahii hata kuna discussion ya Ruto asifike 2027. Iko tu chini ya maji wase wanasema.
Mm.
Mm.
Yeah, but
Ile
Lakini unajua kuna pahali
what are you
opportunity
unaenda.
going to
tutapata ya kuandamana tena hatuendi tao.
Mmealienate kila mtu.
Tuende tu State House straight you guy. Raya zinasema afadhali kama ni kudedi watu wadedie kwa gate ya State House kuliko
Serious?
Na mtadedi.
kudedia kwa gate eh. Mm?
Watu
Unajua
Mm.
watadedi 'cause
kitu moja ni bamba ni kifo ni guaranteed, man.
Mm. Ah. Mm.
So it's one of those things where mkitaka kudedi mtadedi.
Mm.
Na kuna wasee kaa mimi wale mnafaa kunichukua kama ally, lakini sitawajoin.
Mm.
Because me, one of the things ile najua ni I love being in a democracy as much as how fake it's such a fake democracy, but I still love it. I love the fact that sisi wenyewe tuko hapa tukido podcast because Kenya is what it is. Sisi wanne hivi tukipelekwa alafu tuamke, we are in Rwanda, tuna shut down,
Rwanda.
Mm.
tunazima stima.
Mm.
Tukijipata tuko Uganda tunazima stima. We take these things for granted. Yes, hamtaki Ruto, but elections ni 2027. Nothing is going to happen before that. Let's not be fucking kids. Hii kuthrow tantrum kwa supermarket haitawaka. Like mlishanunua kile mlinunua. Unacheki? Yeah. So sasa kaini tuna iraya mpaka 2027.
Hiyo kukaa na hii raya, hiyo kukaa na hii raya ndio shida.
Kuna watu wame predict. Zie. Kasibo endeni church.
Huh?
Kuna buda fulani alipredict Ruto yuko na less than 25 days.
No.
45, eh?
Mm.
April 23rd.
Yes. Yes.
Tunangojea mbaya.
Alafu kuna Ndura Waruinge pia alipredict ni Ruto will be out by June 30th.
Mm. Mm.
Mm.
Now it's time for you. Simulisema nini? The voice of people is the voice of God.
Eh.
Wacha sasa tungoje the voice of God.
You guys, unaona yeah, April is for happen.
Because tayari the voice of people mnalia.
You guys, yeah, April is for happen.
Yeah.
Hiyo church watu wana boycott. Because watu walianza kusema enyewe pastor amesema Ruto atakuwa ameondoka hii April. Si ni mwezi mmoja.
Yeah.
Watu by the way, hiyo April nilisikia akisema Ruto anafaa kuwa.
Anyway,
So hakusema ni kumtoa ama alisema tu atakuwa ametoka.
atakuwa ametoka.
Mm.
Okay.
Yeah, yeah. But poleni jo,
Wacheni tu,
Mm?
poleni.
poleni. I know shit is real, but maybe anatry kudo job yake.
Ah? Ah.
Alipromise wasee mashine ya kutengeneza chapo milioni 1.
Mm, mm.
Yeah.
Hapa Kenya haiwezi tengezwa hiyo mashine. Maybe the only place inaweza tengenezwa ni Netherlands.
Eh.
Acheni huyu msee afanye job yake.
Yes. Yeah.
Wacha tusikie because wataongea. Niko sure Itumbi ataiandika somewhere. Unajua Itumbi akosagi zile vitu walidiscuss huko kisiri.
Mm.
Mm.
Okay.
Ataziandika.
Ataziandika hata tuambie walidiscuss nini because wase wanataka kujua.
Mm.
Mm.
So tukimalizia, hii inafaa kuwa very short video, imeenda ikiwa refu. So ni Gen Z, throw your tantrum hapo kwa comments. Rusha rusha miguu. Oh, wamelipwa. Oh, Ruto must go. Iko ne.